Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ashukuriwe Allah, rehma na amani zimwendee wa mwisho wa manabii, kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni wakina baba na wakina mama ambao tumejumuika katika kikao hichi, tunamwomba Allah tukutanishe huko peponi. Yako mengi ambayo yaliyozungumzwa, aya na hadithi za kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kabla kidogo ya kuongelea yale ambayo shekhe kanambia, tuwe pamoja nami. Wanawake wengi anampata mume wake, mume ana maisha ya kawaida, mke anayavumilia, wanaanza kidogo kidogo, wanakwenda mpaka wanakuwa na watoto vijana, mabinti. Kuna suala ambalo limekithiri na mashehe zangu wa hapa tusaidizane na suala hili. Inafikia wakati mwanamke kwa maisha kuwa magumu, mke wa mtu anauomba ushauri kwa mume wake kwenda kuitafuta kazi, kwenda kutumikia Uarabuni. Anatoka hapa na kwenda Saudia, anakwenda Omani, anaanza kufanya kazi. Mtihani unakuja kwa huyu mwanamke ni pale anapoanza kukusanya zile dala, na alikuwa hapati dala. Ameshakaa miezi mingapi, anaona anaanza kuhesabu dala 2000, dala 1500. Simu zake huku nyumbani, yeye mwanamke simu yake hiyo akizungumza na mume wake anakuwa anamtahadharisha, usinivurugi, mahari yako nakumbuka ilikuwa ni 300,000, nitayarudisha. Baada ya kuwa umeanza kupata dala, unakuwa unamweka hatarini mume wako, anaanza kubembeleza, umepatwa na nini? Na wengine akingali huko huko, wallahi anachukua anaagiza mahari, mrudisheni tu mahari twake. Ndio lugha ambayo mnaitumia. Alafu sasa hapo unaanza kusema, yule nilimvumilia mengi yule baba, msioni hivyo, wallahi nilimvumilia mengi. Wakati hujawa na zile dala, umekusanya zile reali za Saudia, reali za Imarati, madirham ukayaweka kwenye dala, ulikuwa hujapata kusema kama yule baba anakutesa. Ulikuwa katika nafsi yako wewe unasema, huu baba nataka nikae naye, ni wale wanangu, sitaki kuwachanga watoto wakawa na wababa wawili, Mwenyezi Mungu anizike na mtoto na huu mume wangu. Sasa umekwisha anza kupata fedha, shaitani anaanza kukuvaa na kukuvamia. Na baadaye sasa la ajabu, unakuta huyo mwanamke yuko Omani, yuko Saudia, yuko anawasiliana na vijana wadogo zake. Halafu hao vijana ndo anaanza kumrubuni kutaka waoane, na huku huyu kijana anamwambia mrudishie mahari mume wako. Wanaume wengi wanarudishiwa mahari na wake wako huko, na ndio maana mashehe mara nyingi tukisema mwanamke kwenda kutumika kule ni haramu, mnatuchukia. Kuna wakati nyie mnaomba talaka na kuna wakati mnajipa nafasi ya kutaka kuitoa talaka. Tena unamsikia mwanamke anasema, shekhe, basi unafikiri mahari twake ni ngapi? Tulikuwa ni 200,000. Si utoto nitatutoa shekhe, shekhe. Tena mtu anauliza hivyo hivyo. Ameshakuwa na jeuri na kibri. Hapo Mnajisahau sana, na ndio maana ndoa za yumba. Ndugu zangu wakina mama, pamoja na yote ambayo tunayoongelea, pamoja na kuwa mashehe wameongea baadhi ya makosa ya kina baba, wallahi, na kuna wakati wa kina mama na nyinyi mna baadhi ya makosa yenu. Kosa namba 1, sisi wote hapa Bujumbura ni mababa. Wallahi lazim, wakina mama wengi kuna masuala yamekuchukueni. Unakuta mama mume anatoka pamoja na uwezo wake mdogo, uwezo wa mume mdogo, mume anachukua anaacha matumizi ya franka 20,000 anakuachia wewe mke. Wewe mke unakaa mpaka saa 5, fikra yako inakujia, si kuna chakula kimebaki usiku, wali na maharagwe. Unachukua kile chakula unawapashia watoto. Huku kwetu tunaitwa mshusho. Zile faranga ambazo amekuachia mume huzishiki wala huemei. Nifateni vizuri, mnayafanya sana wakina mama. Alafu watoto, baba anakuja, akija amechoka, yuko na jasho, amefika fakuza, mama fulani, kuna nini hapa? Ah, sijenda hata sokoni kuemea. Mume anaingia jikoni, anatizama, anaona kuna wali na maharage jikoni. Mbona kuna wali na maharage kidogo? Ah, vya watoto wanataka kutoka shuleni. Mimi sili. Ah, hatukuwa na programu nawe. Wallahi ndio vile mnavyofanya. Mume anaingia ndani, anajipumzisha, anatoka. Yani wakina mama siku hizi nye fikra zenu wallahi ni watoto kuliko waume zaidi. Na inataka ufanye uadilifu mume na nani? Kumbuka mume ndo anaviemea. Leo sisi wakina baba, mimi au wenzangu, anapita pita, anaona kuna machenza, anaona kuna ndizi, anaona kuna machungwa, mtu anasimama ananunua vya kutosha, anakwenda nyumbani kwake, anafika anaviweka juu ya meza. Baadaye dakika 5 anapigiwa simu, anatoka. Akishatoka akifika anapumzika, mama fulani nipe chungwa mbili tatu. Unayatoa watoto wamekula yote. Yaani mke fikra kusema mume wangu kaleta machungwa, kaleta machenza, acha nimmegulie kidogo, nimwekee, mume wangu atakapokuja nimpe, nimtayarishie. Tuna tabia kuto kuwatayarishia waume zetu, na ndio maana mapenzi yanakwenda yanafifia. Leo wanawake wa Kiswahili, mume anatoka asubuhi, anaamka, anakwenda kwenye shughuli, wallahi anakwambia mama fulani ninakwenda, kiatu mbele ya mlango kina vumbi, mume ndio anachukua kitambaa anajipangushia viatu, na wewe upo. Mapenzi yatazidi namna gani? Au tuone wanamume tunatembea na viatu vina vumbi vumbi, muda hatuna. Na mwanamume kuna utaalamu mmepewa na Mwenyezi Mungu. Kuna kitu kikitengenezwa na mwanamke na kikitengenezwa na mwanamume tofauti. Kile kiatu mimi nikichukua nitapitisha pitisha tu hivi na kitabaki na uchafu wake, lakini wewe utakichukua utaamua kukimbia kaswida. Kuna wanawake wanaambia kiatu kaswida, wakati wa kupangusha pangusha anakimbia kaswida.
Angalia huko chini, imedondoka hapo.
Hizo wakina mama ni mojawapo katika sababu, ni katika sababu ambazo zinapelekea mapenzi kwenda yanapungua. Jamani, tujipe umuhimu wa kuhifadhi ndoa zetu. Wallahi, mume anapokuambia mke wangu ninatoka, katika mapenzi, ukitaka kuzidisha mapenzi na unamtakia mume wako mazuri, mwambie baba fulani njoo kwanza, ingia naye ndani, mkague, anzisha visa, mwambie hii nguo unavaa unataka kutoka nayo mimi siipendi. Sio, kwanza umepangilia vibaya. Aje wewe unavako kanzu nyeupe alafu unavaa kofia nyeusi. Mimi nataka uvae hivi na hivi, unampangilia. Ilikuwa wanawake baadhi ya wake, mume uko chooni unaoga, mwanamke iko kwenye kabati anachagua utavaa nini kwenda, sio mume ajichagulie nitavaa nini. Lakini mahawara mnawafanyia hayo. Kwa nini? Hilo ni mojawapo katika mambo ambayo nataka kuongelea. Lingine ambalo ninataka kuongelea ni hili lifuatalo. Ndoa zetu nyingi zinaharibika kwa sababu muolewaji hana adabu na wazazi wa mwanamume. Mbona hapo sasa msemi sasa? Wanawake wengi na wabinti wengi katika ndoa zao hawana adabu na wazazi wa mwanamume. Yeye anataka mwanamume awathamini wazazi wake wawili, lakini yeye asiwathamini wazazi wa nani? Kuna mfano nautoa kila siku na msichukii. Nipeni tu dakika 3 nitamaliza. Mama wa wewe mtoto mwanamke anatoka Rumonge anakuja Bujumbura, sawa wewe mama mdogo au mamako mzazi, na kwenda kwa mwanangu Bujumbura. Akifika utamtarishia chumba, utampa ulinzi, utampa huduma, mama yako utakaa. Na akiondoka hupendi, mama unaharakia nini huko, unafanya nini, baki hapa na wajukuu zako, unasikia raha. Lakini itokee mama mdogo wa mume wako anatoka Muinga anakuja na mabegi kukaa, amekaa tu wiki moja, wewe unaanza kumuuliza mume wako, sasa mamako mdogo atakaa mpaka siku gani? Ndio ulizo la kwanza. Lakini kwa mama yako hujauliza. Na mwingine haulizi, mwingine anaanza kununa, anaanza kuwa na homa, anaanza kunywa panado. Mume akimuuliza nini, na anambia hapa ndani naona mazingira sio mazuri, inawezekana kuna mchawi, usiku silali. Ukizidiwa sana sana sana, mume akikuuliza nini, mume wangu naogopa kusema nsichonganishi. Kwa nini? Anaambia mke wangu, mama yako huu unaona kama na nilimota juzi ananiwangia. Mume kama anakupenda, kuna baadhi ya waume na yeye anaanza kumfanyia visa mama yake mdogo, au mama yake mdogo akitoka hapa, wakati mwingine akitaka kurejea anamkatalia, anamwambia hakuna nafasi. Hilo ni mojawapo. Namalizia na la mwisho, nimekwisha ongea sana katika ndoa zetu, hatutaki kuziboresha, ni hizi. Lingine la muhimu, navumilieni. Mimi naweza kuwa niko na mdogo wangu. Unajua kuna wakati mama zetu anakufa, baba anaoa tena mama mdogo, alafu anazaa mdogo ana miaka 5 6, baba kafa. Nyewe wanawake mara nyingi mnataka kule mlikoolewa walelewe wadogo zenu, lakini mimi mdogo wangu akija akiwa na miaka 10 akianza kulelewa pale, basi yeye ndio mwizi, mdokozi, kauza nguo, kauza simu, kafanya nini, atazuliwa vitimbi na vitimbi mpaka kaka anaamua kumuondoa pale kwenye mazingira mazuri, anampeleka kwa dada yake, kuna mazingira sio mazuri na amfuatilie. Na kaka anasema ule mtoto ni mwizi, ni mwizi, na kumbe hana wizi wowote, nikizingishwa sababu ni vitimbi vya huu mwanamke. Mungu anakuoneni na haya mnayafanya. Na wageukia na hao wanamume na wao. Tuna tabia sisi, wakati kuna wadogo zetu nyumbani na kuna wadogo wa wake zetu, wadogo zetu huwa hawasomeshwi, wanasomeshwa wadogo wa wake zetu kwa sababu ya kuwafurahisha, kuwaridhisha, kuonekana kule ukweni kwaona mwanamke uonekani ni mwanamume wa maana unaowajali, huku kwenu wanakulani. Tumuogope Allah.
Aya Mwenyezi Mungu inasema wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, mwogopeni Allah ambaye kwa ajili yake mnaombana undugu. Sheikh Masudi, la mwisho, kwa sababu niko nasikia kuna vitu vinakuja kuja na viziwia, kwa sababu tunajuana. La mwisho, hapa kwetu Burundi tuko na watoto wa Kiarabu bubu wasiojulikana baba zao. Binti anakwenda kutumika Oman, anakwenda kufanya kazi Saudia. Wale watoto wa tajiri yake wanampa mimba au tajiri anampa ujauzito, alafu anaona kwao kama Mwarabu ni aibu kubwa, anakubembeleza. Ni stiri kwa mila yetu sio nzuri. Wewe chukua hizi dola 500, nenda nyumbani na hii nauli tiketi, nenda pale nyumbani, ukifika tutawasiliana. Wewe ukifika huku huna adresi yake, kabadili kadi ya simu, humpati. Mjini tuna watoto wanatoka hizo nchi za Kiarabu hapa. Wallahi billahi tallahi, ninaapa, ametoka Warabuni, mke wa mtu, mume amemruhusu nende, karudi na mimba ujauzito na miezi hii. Mume anamleta msikitini, ananishauri, mke wangu ametoka kule na mimba shekhe, ana mimba miezi miwili, unanishauri tufanyaje? Akizaa tazaa Mwarabu, unaonaje tuitoe shekhe wangu? Mimi mweusi, mamake mweusi, itakuwa aibu mjini. Nikafika nakumbuka msali wa Kiarabu anasema kama takunu yuamaru alaikum. Hadi wewe mwanamume utachukua wewe unakwenda unamruhusu mke wako aende Uarabuni. Binti mmoja juzi juzi, ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, wallahi naapa, binti alikuwa tu hapa Buterere anatumika tu, anafanya kazi ya duka. Wallahi kaniandikia, kwanza aliniandikia nikaitika, baadaye akapiga, afu analia. Wallahi ananiambia hapa kwenye ninafanya kazi sasa hivi tajiri wangu anamaliza kunibaka. Analia. Mwa mnakwenda, mnatoka hapa mnakonda, mkifika kule mnaanza kunona kwa zile kuku, mnawapawapa uroho, wanakubakeni. Acheni kwenda huko, kuna kuku mtanona. Bakieni hapa kwa waume zenu jamani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Amigo TV, V.